Kiongozi wetu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa, umekuwa mtu wa baraka kwetu kwa uadilifu na kwa kazi unavyofanya, lakini pia na baba yetu ambaye ametupokea. Labda unasema nini zaidi kwa ujio wetu na upamoja tulionao na viongozi wa dini?
Mimi la kusema kwamba ninawashukuru kwa sababu mmeonyesha ushirikiano kwa sisi watu wa Kilimanjaro. Mmeguswa kwa sababu singekuwa na haja nyewe kuja, lakini umepokea wito wa mwaliko kwamba uwawakilishe watu wa Israeli. Kwa hiyo si kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kusema kwamba tunashukuru kwa kuguswa huko. Na mimi nikukaribishe Kilimanjaro iko salama na viongozi wa dini tuko nao karibu kama chama, kama unaona tunaishi nao vizuri sana. Na sisi tufikishe salamu zetu huko Israeli kwamba tunaombea amani iwe kama ya Tanzania ambayo tunao sasa.
Asante sana kiongozi, tumebarikiwa. Baba Paroko, tusiondoke bila kusikia ukisema jambo litabaki kwenye kumbukumbu.
Kwanza kabisa na kushukuru kwa kuacha shughuli zako zote ukafika kuja kuwakilisha hii Genesis 123 Foundation kule Israeli. Sisi tumefarijika kwamba wale wa Tanzania ambao wanasafiri kutoka huku kuja kule Israeli, kuna muunganiko mzuri. Kuna mtu ambaye anawaangalia na kuna mtu ambaye anahakikisha kwamba wapo salama. Ni ukweli tumepokea kwa masikitiko kifo cha ndugu yetu, mtoto wetu Clemence, na tunawaahidia kwamba tutaendelea kumuombea. Ombi letu kwenu nyinyi hasa kutoka Tanzania, natambua kwamba kuna vijana wengine bado wamebaki kule na wengine wataendelea kuja. Endeleeni kuimarisha huo mshikamano, endeleeni kuwasaidia Watanzania, endeleeni kuwasaidia vijana ili sasa waweze kutambua ule uzalendo wa kuweza kuipenda nchi yao, lakini pia wa kuweza kujitoa kwa ajili ya ili taifa, kwa manufaa yao na kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunawatakieni safari njema mtakaporudi, na endeleeni kuwapa moyo wale Watanzania waliobaki kule ili wasikate tamaa kwa sababu ya kifo cha mwenzao, bali kiwe ni chachu kwao kwa ajili ya kuendelea kupambana zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana kiongozi.
Asante sana.
Jina lako baba?
Naitwa Padri Alfred Minja, ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Mashati, wilaya ya Rombo.